Sababu alikuwa hafahamu kile ambacho kinaendelea. So Rashid Mbegani, nimekusurprise leo kwa sababu nimekuletea moja kati ya legends katika masuala ya uigizaji na uchekeshaji. Nazungumza comedy nchini Tanzania, right? Yes, kwa hiyo nikakwambia kijana, mi leo sipo saizi, lakini ghafla ghafla tu unaniona.
Yeah. Ghafla.
Ladies and gentlemen, tulikuwa tuna session moja kali sana ya RDJ Black. Tumesikiliza baadhi ya tracks kama Watasema Sana ya TID, tukapata nafasi ya kusikiliza Jamboree ya Naughty by Nature, Bad to the Pole, Maneno Maneno, alafu tukamsikiliza Ja Rule na R. Kelly, ngoma inaitwa I Wonder. Na last week nilikuwa najaribu, this week actually, nilikuwa najaribu kuangalia baadhi ya wale ambao ni best performers wa muda wote, watumbuizaji bora kwa Kiswahili wa muda wote, na bila shaka kwenye historia hatuwezi kuliacha kulitaja jina la Robert Kelly, R. Kelly, ambaye ni moja kati ya waimbaji bora wa muda wote duniani, licha ya kwamba genre yake inafahamika kama ni R&B. In the meantime, yeye pia ni moja kati ya watumbuizaji bora wa muda wote. So leo RDJ Black alikuwa ameikumbuka hapa kwenye The Classic kuhusiana na ngoma ambazo leo zilipaswa kuwepo. So karibu sana kwenye The Classic one more time. Rashid Mbegani ulianza naye na mimi nimejoin hapa, na kama ambavyo nimekwambia leo itakuwa ni siku maalum sana, very special, kwa sababu leo tumefanikiwa pia kuwa na moja kati ya waigizaji na wachekeshaji bora wa muda wote wote kabisa Tanzania, au sio bwana? Ladies and gentlemen, leo tuko na Mzee Senga, au sio eh? Yes sir.
Yeah.
Mzee Senga is in the house na tutazungumza naye mengi tu ambayo hatuyafahamu na vile vile wewe pengine hukuwahi kuyasikia kabisa. Na kwa kukaribisha kwanza Rashid bana, tuna ada yetu, au sio eh?
Yep.
Mzee Senga tumekuwa tukimuona, mimi nakumbuka nimeanza kumuona nikiwa nasoma. Kumbukumbu zangu si nimeshaanza sekondari ama primary, lakini bado nilikuwa nasoma na tumeendelea kumuona mpaka leo yuko vile vile na anaendelea kufanya yale yale tena kwa ubora ule ule. Kwa hivyo sasa tunatakiwa tufanyaje? Jambo la kwanza
Nafikiri kumpigia makofi kwa sababu ya heshima ambayo amefanya, nafasi ambayo amekuwa nayo kwenye tasnia ya uigizaji kwa muda wote, so tumpigie makofi kwa kumpongeza kwa kile ambacho amekifanya.
kwa sababu ya heshima ya yale ambayo, yeah. Leo tuko wachache, lakini kwa tunampigia Mzee Senga bwana, karibu sana.
Asante sana.
Nakuomba kidogo samahani usogelee mic hiyo. Ewa, hapo sasa najua tutasikilizana vizuri.
Okay.
Haya makofi bwana yanaashiria heshima.
Asante.
Haya makofi tunayapiga kwa kuashiria heshima kwa kile ambacho umeweza kukifanya kwa miaka mingi sana na bado upo kwenye ubora ule ule. Kwa hivyo kwanza hongera sana
Asante sana.
kwa hicho ambacho umekifanya, lakini walau leo tunaweza kuanzia hapa kwamba Mzee Senga kwenye tasnia hii ya uigizaji na uchekeshaji kwa pamoja umeitumikia kwa miaka mingapi sasa?
Nimetumikia kwa kweli kwa miaka mingi sana. Nasema miaka mingi sana kabla ya mambo ya, unajua walio wengi tumefahamiana kuona kazi zetu baada ya mambo ya TV kuingia nchini na mahali pengine pote katika dunia ya sasa hivi, lakini sisi wengine tumeanza nyuma kabla tufikiri kutakuwa na TV na nini na nini, hizi shughuli zetu za majukwaani ndio kwa kipindi kile.
Yeah.
Kwa nasema ni miaka mingi sana, kwa sababu mimi binafsi nikiwa bado na kijana ambaye sijitambui sasa, lakini najua kazi hii ni kazi ya sanaa, lakini sijajua maslahi sana, lakini najua na kipaji na ninatumika. Nilianza mwaka 80.
80. Wow.
Lakini sio rasmi majukwaani, natumika hapa na pale. Lakini miaka ya 88, 9 na 90 ndio nikajua aha, kumbe hii ni ajira kama ajira nyingine.
Ni ajira.
Lakini bahati nzuri wakati ule tayari nilikuwa na ajira nyingine, kwa nikawa nashindwa kujichanganya sehemu zote mbili, ila siku zile ninazopata nafasi nilikuwa natumika kwenye majukwaa ya hapa na pale.
Aha.
Lakini baada ya redundancy, yani bana matumizi ya serikali, ilikuwa mwaka 94 wakati wa Rais hayati Ali Hassan Mwinyi.
Yeah.
94 akastaafisha wafanyakazi wengi kubana matumizi ya serikali.
Hapo hapo ulikuwa umetokea.
Ndio pale ndio nikapata Maamuzi ya moja kwa moja kwamba sasa sitaki kazi nyingine yote, naingia kwenye kazi hii.
Naingia kwa miguu yote.
Aha.
Ulikuwa unafanya kazi gani kipindi hicho?
Ndio nilikuwa nataka kuulizia hapo.
Ah, okay.
Mimi nilikuwa nafanya kazi ya upande wa upimaji na ramani
Mm.
ardhi, kwa upande tulikuwa naita masavea.
Ah, kwa hiyo kumbe upande huo ni mtaalamu kabisa.
Lakini tulikuwa hapana, nilikuwa ma assistant tu.
Ah, okay.
Sasa hapa najiuliza, wewe ulistafishwa kwa umri ambao ulikuwa nao, umri ulikuwa ushakuwa mkubwa sana au kijana tu lakini wakawa na ngoja kidogo wa kupunguza?
Enzi kipindi kile ilikuwa ni nchi nzima, idara zote. Kama mko 20 kwenye idara moja, mbaki 10. Kama mko sijui 15, mbaki watano, si wangapi, kulingana na mapendekezo. Kwa hiyo ilikuwa ni idara zote isipokuwa tu watu jeshi ndio alikugusa, lakini idara zingine zote. Kwa hiyo ilikuwa sio, ilikuwa ni mpango tu wa serikali wa kupunguza watumishi.
Oh, ambao wewe haukumind wala nini, ulikuwa tu kwa sababu ni sehemu ya maisha na nini kwa.
Kipindi kile una mind kidogo kwa sababu ilikuwa vitu vigeni. Utamaduni wa mtu kujitegemea ulikuwa haupo. Na kuambia ukweli, wengine walipoteza maisha.
Oh.
Eba.
Walihisi kama amepigwa na ukimwi vile. Kwa sababu asilimia kubwa wengi walikuwa wameshtukizwa, hawajajipanga kimaisha.
Oh.
Haijalishi kasoma sana, ni bosi, walikuwa mpaka mameneja, watu gani, kisaikolojia waliathirika, mpaka kiafya wakaathirika.
Mm, yeah.
Ila miaka hii mtu hatumfanyeje, saa tayari watu walishajipanga kwamba kuna kazi na maisha mengine. Lakini kipindi kile kilikuwa shughuli binafsi kule, alikuwa ni kusubiri mshahara na
Yaani kifupi ni kwamba kipindi kile ilikuwa tuna yani mnaitegemea serikali kwenye kuajiriwa zaidi kuliko kujiajiri wenyewe.
kwenye kuajiriwa zaidi. Yani unafikiria ukimaliza labda walio ni kupata kazi tu, kupata kazi, masuala ya kujitegemea ile ilikuwa bado kipindi kile watu hawana mawazo hayo. Kwa walio wengi ambao kwa mfano wengine walikuwa wameenda shule sana, mameneja, wengine si nini, wana nafasi nzuri, wengine sasa unakuta ghafla tena huna kazi na una familia. Na kibaya zaidi mtu anakaa kwenye, kwa mfano wale wengine wenye nafasi zao kubwa, anakaa nyumba ya serikali, viti vya serikali, sijui nini cha serikali, gari ya serikali, kupeleka watoto gari ya serikali, na watoto wengine wasoma si nchi, kipindi kile fashion ya kusomesha watoto nchi za jirani huko.
Mm.
Sasa ghafla maisha yamebadilika, huna gari, huna nyumba, huna nini.
Maisha. Mm.
Hata kama umepata enzi zile milioni 30 ilikuwa nyingi sana, kwa sababu kima cha chini cha mshahara nakumbuka ilikuwa kwenye 3,000 na no.
Mm. Yeah.
Sasa wewe una nyumba, unasomesha watoto si wapi? Kwa mfano unaongelea wale nyadhifa kubwa kidogo.
Yeah.
Ghafla hiyo hela unashangaa, unasema nimepata milioni 30. Lakini huna nyumba, huna nini, na unataka si ukaonekana kama umekwama, unaendelea kupeleka watoto na gari, si una kodi ya wapi, na wewe sifanyaje, na ukienda kununua kiwanja, unataka kununua kiwanja kicho sehemu nzuri, hela nyingi kidogo, akili inasema nina milioni 30, kumbe tayari imebaki milioni 12.
Mm. 30, yeah.
Na matumizi yale ya kujenga heshima vile vile yakaa wengi yaliwaathiri sana.
Yeah. Mm.
Kutaka kujenga heshima baada ya kubadilisha njia kwamba sasa maisha yamekuwa sio rangi hii ni rangi hii, nijipange nianze upya.
Mm. Mm.
Sasa wengi walijisahau kwa wanataka kuwa na muonekano ule ule, wakati sasa hivi hauna posho, huna nini, ni cha kwako mwenyewe, jasho lako.
Mm.
Kwa hiyo wakawa wanateketeza zaidi misingi, ikawa affect sana wengi wale.
Mm.
Unakuja kukumbuka na mimi hata nyumba najenga sasa, amemaliza haijaisha sawa sawa, hela hamna.
Kweli.
Unashangaa wengi kisaikolojia waliumwa wakajikuta afya hazifanyi kazi.
Mishtuko na nini? Mm.
Usiombe ukaathirika kisaikolojia.
Mm. Saikolojia.
Unakuta unakonda mwenyewe, saa labda huyu tayari ameumwa labda ukimwi, sijui hakuna, sijui kisukari, hakuna, ni stress tu.
Mm. I see.
Sasa si wengine wenye vipaji vyetu kidogo unashtuka, lakini mimi siku
Hapo unaweza ukatupatia funzo hapo. Wewe ukiachana tunakuwa tayari uliamua kuingia huku kwenye masuala ya uigizaji na uchekeshaji hivi.
ndio
Hiyo hali uliweza kupambana nayo vipi kwa wakati huo? Yaani kwa sababu huku ndo kwanza unaanza, lakini maisha lazima yaendelee.
pale ndio ninapomshukuru Mungu, alinipendelea sana.
Mm.
Yaani alinipa four wheel.
Alikupa fuidi.
Wakati huo Mimi nafanya kibarua kule, tayari nina sanaa mwilini ambayo wakati ule, kwa mfano ninavyoongea hapa, sio swala la uigizaji tu.
Eh? Eh. Okay.
Mimi ni mchoraji. Hata nikichukua kuchora wewe kutani hapo na kuchora hawakuulizi.
Ah, okay. Kweli?
Ndio ilikuwa kazi yangu. Kwa wakati ule ni siku za weekend au siku ambayo nina nafasi natengeneza nacholea mabango yangu nyumbani ule.
Hongera sana.
Yani kwa nilikuwa sikupata shida. Nimebana matumizi kama leo nikapumzika wiki moja. Nikapiga mahesabu nikaona ngoja nijaribu biashara, nikakuta nachochola nikaacha. Nikaona hapa ni kwa kweli naenda na nikajifanya mjanja. Kuna rafiki zangu anaenda nunua wanakodi magari na kununua magunia mipunga na kuja nayo mjini. Mimi nikienda huko najikuta baada ya kununua magunia ya mpunga narudi na magunia ya malaria. Stendi ya kwanza hospitali. Kila nikifanya hivi nikajua oho, nikafungua ka ofisi kangu nikaanza mambo ya kuchora.
Wewe wazee, ilikuwa wapi kipindi hicho? Ilikuwa wapi?
Hapa mambo haya yamenikuta nikiwa mkoa wa Rukwa.
Ah, Rukwa.
Sumbawanga.
Okay.
Ndio iliko nikuta pale. Kwa pale nafahamika vizuri sana. Ule mji ni mji ambao nilikuwa na experience nao sana, kwa sababu kama unavyojua kazi nyingi kwa nifanye kwa ukawa ramani yake yote iko kichwani. Enzi zile za miaka 90 na
90 ya. So kiasili nyumbani ni Rukwa.
Mimi asili yangu ni Mbeya.
Mbeya kabisa. Ah, kwa hiyo ile hiyo sauti ya kuigizia ina maana ni OG kabisa.
OG kabisa. Sasa hiyo nina ambaa nayo ukikutana Mfipa mazingira mle mle, ukienda na Mkinga kidogo naenda mle mle, ukienda na watu wa Mbeya pale Mbeya pana makabila si chini ya matano. Unaona bado tuna anga zile zile.
Inapita mle mle.
Lakini ni huwa naangalia hapa na mfuata sana labda Mnyakyusa kabisa, ule OG ule mzee mzee kabisa ndio nalala mle ndani kabisa.
Okay. Sawa. Mimi nataka nirudi huko huko kwenye hizo miaka hiyo ya nyuma hiyo. Wakati unajua miaka 80 ni zamani sana.
Ndio.
Teknolojia hizi za mambo ya TV na nini ni kwa wachache sana.
Ilikuwa wala hakuna kabisa, tunasikiaga tu.
Nadhani walianza visiwani huko, nasikia ndo walianza. Kwa hiyo that ile spirit ile ya kujua kwamba mimi na fit kwenye masuala ya uchekeshaji hapa, ile ulitambua vipi? Kwa sababu mimi nakutizama wewe kama ni natural comedian.
Ndio.
Yule mchekeshaji wa asili kabisa ambaye mtu anaweza akakuona hivi akaanza kucheka wala hujamwambia kitu.
Ni sawa kabisa. Na wakati huo nini nilikuwa sijui kwamba mimi ni mchekeshaji, ni mwigizaji, nilikuwa sijitambui.
Action tu. Ndio nataka
Ila kilichonisaidia mimi ni masuala la dini.
ilipoanzia.
Mimi nilikuwa nasali na naimba kwaya zetu za tunaita za vijana. Huko sisi kulikuwa na taratibu za mambo ya vipindi vya kuigiza kidogo. Au mnaweza mkakuta kundi linasafiri linaenda eneo lingine, mkoa mwingine, wilaya nyingine, kunakuwa na kipindi cha burudani. Kwa hiyo tunaweka maigizo kama kushindana. Unaona, wakati kuna kipindi cha uimbaji wa kumsifu Mungu. Kwa ni kama mashindano fulani, ilikuwa ni kuleta hamasa kwamba kila kikundi kiwe na uimara wa kuperform. Sasa kule mimi ndio nilikuwa na, unajua tuna nguo inayokupendeza huwezi kuigundua wewe, ni pale wanapokuangalia na kukusifia watu wengine kwamba unapendeza, hii nguo unapendeza.
Ni kweli.
Na mwingine anasema bwana, nguo za namna hii huwa zinakupendeza. Na kuna wewe unajua kwa figa yangu hii, kumbe hii ndio nikivaa napendeza. Kwa hata kipindi kile ukifanya, yani ukipanda jukwani unakuta saa zingine hata kabla haujatoa neno watu wamecheka, kumbe labda muondoko tu ule au kumsikiliza tu mtu unaweza ukafanya kumsikiliza tu mtu anayeongea, lakini wewe kumbe mtu anafika mbali sana. So kisha sema kisha fanya, unakuta kwa hata kama ni mchezo ambao wewe haukuhusu, unakuta mtu anakusukumia kaingie tu pale, huwezi kuharibu hata kama unihusu, lakini ukienda unakuta watu wanacheka. Sasa ndio ikawa wale waliotutangulia wanasema kumbe wewe unaweza ukawa hivi na hivi na hivi, ananitia moyo. Lakini wakati huo tayari naangalia kazi za wazee wetu akina Mzee Jongo.
Unaona, naangalia kazi za zamani za sehemu mbalimbali za ingaje zamani kulikuwa hakuna mambo ya mtandaoni.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa ni
Mzee Small wao.
kama a small, sio hapa, sio muda mrefu small.
Kwa nilikuwa na
Hiyo iliyofuata ndio akina small zikaanza kutoka ze VHS.
Kwenye TV.
Unaona, baadaye wakaja miaka 90 ndio akina mzee Jangala na kundi lao.
kipindi nilikuwa na eh
Ile ilikuwa inaitwa siwe nini ile, walifanya kazi vizuri sana.
eh
Yote yale kana niongezea chachu. Baadaye akaja makundi kutoka Kenya, wengine wapi, akana niongezea chachu.
hapo.
Lakini wakati huo sina nafasi tena kwa miaka ya 90 kwa sababu tayari uko kwenye ajira nyingine.
Ajira.
Lakini muda wa kuangalia ya wenzangu kwa naangalia sana. Kwa ile ndio kazi inaniivisha zaidi. Kwa saa zingine unaalikwa kwenye sherehe. Saa nyingine unaalikwa kwenye, kwa mfano kabla hapo hata nikiwa primary kulikuwa na michezo ya hapa na pale, nako ndio kuliko nifungua sana akili. Ukiingia tu hata kama ni ngoma ya asili, mimi lazima wacheke. Hata kama ni kwenye swala la kuimba lazima watacheka.
Yeah.
Kuna vitu ambavyo nilikuwa navifanya automatically, sio kwamba napania nifanye hivi ili watu wacheke, lakini burudani ikawa inaumuka yenyewe na inafanya na kuta watu wanalikubali, wanaelewa.
Basi.
Ndio taratibu taratibu mpaka kuja kuanza ile rasmi sasa.
Yeah. Okay.
Kwamba sasa nitafanya kazi ya uchoraji halafu kitokeza hizi tena nafanya, kwa ndio nikaenda naenda hivyo.
Uchoraji ulikuwa unaleta kipato cha kutosha cha kusogeza familia kwa wakati ule?
Ukiwa na discipline kilikuwa kinaleta, kwa sababu uchoraji wa kipindi kile sio kama sasa hivi.
Mm. Mm.
Kwa mfano mimi nilianzia tu ghafla nikajikuta nazidi mshahara niliokuwa naupata.
Eh bwana, okay.
Kwa sababu unakuta kaja huyu anzi zile, dunia inaenda taratibu. Huyu ameleta anakuita uchore kwenye ubavu wake kwenye gari umechukua.
Mm. Yeah.
Mwingine pale, mwingine ameleta baiskeli, mwingine pikipiki, mwingine anakuita dukani, mwingine wapi, unakuwa busy sana.
Mm.
Kwa siku ile unajikuta kile unakuta saa nyingine unasema kumbe ningejua, ningekuwa na toka mwanzo ningefanya hivi. Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo nikajikuta, lakini mpaka uwe na discipline.
Yeah.
Usipokuwa na discipline ya pesa, hata ungekuwa unapata shilingi ngapi, iwe kubwa iwe ndogo, usipokuwa na discipline tayari hiyo ni kutu. Unaona? Lakini nikajikuta tayari imenitia moyo.
Mm.
Mpaka nikajikuta sasa hapa nikikaa mpaka lini Sumbawanga hapa, ngoja nisogee kwenye mji Mbeya, ilikuwa imechangamka kidogo. Nikahamia pale. Pale ndio nikafanya vitu kweli kweli, ndio kidogo nikajikuta tena kuna watu tena wamependa kazi yangu. Nilikuwa nalea mabanda yale ya kuchorea yale. Nilichora ngoma za asili nini, mpaka mtu asema hii amebandika, amechora zile katuni zile style kama zile za kina Kipepe zile nini.
Mm.
Lakini ukicheza ngoma za, ndio nikabahatika mtu mmoja mambo ya magazeti akanishawishi, bwana, hii kazi yako hii hapa, bora Dar es Salaam, huku utachora katuni, huku utachora mabango, utachora nini. Haya kweli. Ndio kidogo mimi nikaja, ndio nikaanza kazi. Bahati nzuri pale The Guardian nikaanza katuni.
Ah, pale ukaajiriwa pale.
Na kina Kingo pale tumechora sana.
Eh? Katuni yako ilikuwa inaitwaje?
Mtu wa kwanza kunipokea kabla sijaanza alikuwa Nathan Mpangala.
Nathan Mpangala.
Lakini akiwa nani huko, lakini akanipa mwongozo kidogo kabla sijajua vizuri kwenye kuchora magazetini
Kuchora magazeti.
Eh,
wanafanyaje, wanatumia silaha gani nini, akanipa mwanga vizuri. Kwa hiyo vizuri tu, lakini baadaye nikajikuta hatukuwa wote huko, nikaangukia The Guardian.
The Guardian, okay. Katuni yako ilikuwa inaitwaje?
Ilikuwa inaitwa Senga hivi.
Seng. Ah, kwa hiyo ilikuwa ya kwako ile.
Hivyo hivyo, lakini zingine hizi zilikuwa sio ni editorial.
Eh,
Ulikuwa mtu unachora kulingana na tukio.
yeah. Okay. I say hongera sana kwa sababu Nathan alikuwa na kwake kijust because ile.
Wale Wakongo akina Nathan
Nathan Mpangala. Afu Mpangala bado yupo eh?
Eh,
bado hii
yupo.
Yupo kwenye nani?
anarushaga mara nyingi kinaendelea.
Kwenye ile nani yake inaitwa nafikiri kwenye
Baada ya habari wa mara nyingi wa kina nini unatoka.
baada ya habari, baada ya habari Nathan Mpangala of course. Na
Kilikuwa kinaitwa Kibwagizo.
Kwa wakanitia moyo vizuri, nikakutana na kina Abdul Kingo,
Kibwagizo.
Mm.
akina nani wengi, ndio nikapata experience.
Mr. Kingo.
I say, hongera sana. Leo umetufungua vitu ambavyo tulikuwa hatuvijui.
Sasa.
Tulikuwa tunajua wewe ni uigizaji tu, kumbe umepiga piga sana hizi katuni za kwenye magazeti.
Oh. Ah, kweli Mungu alishanipa sanaa kama vile mti na mizizi yake, matawi yake, majani yake.
Hongera sana. Yeah. Yeah.
Kwa ni msanii.
Mm.
Sielewi palipobaki ni wapi. Ndio maana hata muziki nagusa kidogo, naweza kufanya nini, naweza kwa Mungu amenijalia tu.
Mm. Tutakuja kugusa hapo pa kwenye mziki pia hapo, kwa sababu niliwahi kuona kuna vyombo fulani unavigusagusa kidogo.
Ndio. Ni kweli.
Tutakuja kufika hapo. So kwako msikilizaji, tuko na Mzee Senga bwana, na kama ambavyo ameweza kutupatia, hii ni untold kabisa. Mzee Senga bwana ni mtaalamu wa uchoraji na amewahi kufanya mpaka kwenye magazeti, gazeti la The Guardian, najua wengi mnalifahamu, ambao mnasoma magazeti yanayotumia lugha ya Kiingereza, najua mtakuwa mnalifahamu, ni moja kati ya magazeti pendwa kabisa. Ndugu yangu Masanja, sijuagi kama huwa analigusagusa. Masanja vipi? Nafikiri next week tuje na The Guardian kidogo.
Maana ya kusema The Guardian ni ile ofisi za The Guardian,
Ah, okay.
Lakini wewe ulikuwa
yeah.
Kwenye ofisi.
Lakini kule kulikuwa na magazeti yanaitwa Assyrians kipindi kile,
unaandika gani?
Yeah, yalikuwa yako mengi.
kuna Komesha, si ndio maana yangu, kuna Taifa Letu,
Siri.
Alright. Kwa hiyo la The Guardian.
lakini sio hilo gazeti la The Guardian.
Hilo ilikuwa alikuhusu
Aha, sawa.
Ile ni nani,
kabisa hilo.
The Guardian is kampuni yake.
ni kampuni yake.
Ukiachana, okay, sawa. Tutarudi baada ya matangazo, baki hapo nasi. The Classic ya hapa EFM. Asante kwa wewe ambaye unatufuatilia sasa hivi kupitia YouTube, EFM Tanzania. Tunapatikana pia kwenye radio kama kawaida, lakini pia sasa hivi tupo live kupitia TVE. Yes, unaweza ukatazama TVE hapo kama uko nyumbani ama uko maeneo ya kustarehe sasa hivi, unaweza ukawasha TVE hapa, na tuko na Mzee Senga ambaye leo ameanza kutupa vitu ambavyo hatuja kuwa tunavifahamu hapo kabla, na namna ambavyo ametokea, na ametupa siri ya kipaji chake kingine cha uchoraji ambacho kilikuwa kinawezesha kabisa kufanya maisha yake kwa ujumla. Shout out kwa my brother Bwana Kimoka Multi Talent sasa hivi pale TVE. Najua tuko live hivi sasa, ukiwa umekamatia tambo hapo and yeah,
Kwenye mashine, kwenye 1 na 2.
Rashid kanambia nisikusahau kabisa Kimoka Multi Talent. So
Lawama hizo rafiki yangu. Oh, mwanangu mnatikua.
sawa, usijali kabisa. Lakini pia mbona umemtaja Kimoka tu, umemwacha wanadada wale.
Warembo eh.
Umemwacha Nancy Ibrahim, yule anaitwa Nancy Ibrahim.
Nancy Ibrahim.
Usimwite lile jina jingine, sio jina lake.
Taja vizuri kabisa.
Lile jina jingine sio jina lake. Alafu kuna Bizaina pale, jina la marehemu mamangu. So wewe unawataja nao basi.
Serious? Mara Bi Zainab na Nancy Ibrahim.
Nancy Ibrahim. So mnamuita jina ambalo sio lake bwana.
Sasa sisi tukasema tumpe jina hilo.
Hilo mmempa tu. Sawa, back again na tupo na Mzee Senga ametupatia walau dondoo za awali kabisa. Mzee Senga bwana, nataka leo utuambie kabla ya ile inayofahamika kama michezo ya TV iliyokuja baadaye, ambayo ilikuja ndo nyinyi mkaja tukawatambua. Kulikuwa kuna time ambayo tulikuwa tunasikiliza ile michezo ya redio inaitwa michezo ya redio. Humuoni mtu lakini wewe ndo una picha, unampicha mtu yani kwamba huyu mtu atakuwa yukoje, nikimsikia Mzee Senga ndo yuko hivi na hivi. Ule wakati ule mpaka kufikia nyakati ambazo watu wakaanza kuonekana na nini na nini, hali ilikuwaje kwa upande wako na hii sanaa?
Kwanza umeongea jambo la maana sana.
Naam.
Yaani ile nyakati zile hata mpira tu redio tulikuwa nakaa nao pale unaposikiliza.
Yeah.
Yaani unahisi kama ile spidi anayoitamka yule anayetangaza, unahisi kama yule mchezaji unamuona anavyoruka viunzi na kukata, yani tuko nafika hisia halisi kama vile upo uwanjani.
Yeah. Unamuona. Upo uwanjani.
Yaani vitu vingi, hata mziki unampenda labda Marijani Rajabu Simba Barakasi nani, unahisi unaona anavyo perform kwa sababu ya hisia, kwa tukua unaridhika.
Yeah. Yeah.
Unaona, lakini unatamani uje uone kabisa ukutane naye. Unaona, yani kwamba ulikuwa ni mfumo.
Sahihi.
Hata viongozi wetu wa kitaifa Kwa mfano unamuona ni baba wa taifa, unamuona kwenye magazeti, unasikia sauti yake, lakini kuna wakati unafika hisia kama unajua ile, lakini afadhali yeye unamuona kila leo kwenye magazeti nini.
Yeah, unamuona magazeti hivi.
Na ndio maana hata kipindi kile mwalimu unapoambiwa safari atakuwa na ziara kuja sehemu fulani, maduka yanafungwa, si shughuli, vilimo vinafungwa, yani haulazimishwi. Ni yani nakuta tu automatically unapenda hicho kitu, unakuta wote mko pale, shughuli zinasimama.
Sahihi kabisa.
Hata ukiambia bwana sasa hivi kuna sikukuu ya aina fulani, yani ilikuwa ni kitu ambacho wakati ule burudani halisi ilikuwa mna, ndio siku ya kutokelezea siku hiyo, mambo yote yanasimama.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo hisia zilienda. Wakati tumeanza sasa, nakumbuka mimi nilikuwa bado sina experience ya kukutana na mashabiki. Nilionja joto ya jiwe.
Wapi huko?
Mimi niliingia kwa mara ya kwanza hapa. Sasa kazi zangu zilianzia TVT.
TVT, yes.
TBT zamani.
Television ya taifa.
Ndio nikutana na mchezo mmoja unaitwa Rangi ya Chungwa.
Ndio.
Lakini huo mchezo mimi sikuwepo, niliingia kati nikapata nafasi, kasema ile nafasi kwa walivyonitest test kwenye rehearsal, sasa kuta huyu anaweza kafiti kwenye sehemu ya kijijini kwa yule mzee sehemu fulani. Sasa na mimi Mungu akanisaidia, nilitendea kazi vizuri sana kama nilikuwepo toka mwanzo.
Safi sana.
Kwa ile nikaenda nayo vizuri. Sasa hatima yule mchezo ulivuta hisia mpaka watu upande wa kijijini wanasema twende mchezo wa Senga karibu unaanza, baada ya kusema mchezo wa Rangi ya Chungwa. Sasa kuna mahali mpaka ikaonekana nimetiwa mpaka ndani jela sijui nini.
Yeah.
Sasa nilikuwa naigiza karibu na ukweli, yani ile kama kweli nimeenda. Sasa siku moja viongozi wa ile kundi si wakatupeleka Zanzibar. Kumbe kipindi hicho Zanzibar ndio inaonwa sana TBT enzi zile kabla na hapa Dar es Salaam na mikoa karibu.
TVT, yeah.
Sasa tukaenda tukalala mahali. Ile kuamka nasema sasa tunatakiwa kwenda uwanjani. Sasa tunajua hujajua mambo ya kuwa mtu anayejulikana uweje.
Superstar.
Umaarufu haujauelewa.
Mimi sina habari hiyo.
How to handle umaarufu ulikuwa bado hujajua.
Nikasema jamani, tuanze kukodi taxi si huku kufanya ile. Kuna wengine wanasema kuna njia ya hapa tu naweza katokea kule mbele. Ya. Wengine wakapita pita huko wakapanda nani huko, si kama watu wanne hivi si ndio wenyeji kidogo wenzangu. Yaani mpaka nilichanganyikiwa mithili ya wameita mwizi. Yaani ile mithili yake.
Watu yani
Sasa na mimi ndio mara yangu ya kwanza.
ya kwanza.
Nilichanganyikiwa. Senga ukuseka. Ilikuwa mara kwanza na mimi, lakini ni Uswahilini kule ni, yani tulipita kwenye makazi ya watu. Kwa sio yule mjini, yani kwenye makazi ya watu.
Ilikuwa karibu na uwanja wa Amani kule, eh?
Sasa tulipita kwenye chocho chocho kidogo za makazi ya watu.
Okay.
Pale ndio ghafla akanichenjia vijana wenzangu, hawa vijana waliotulisindikizana nao. Bwana mzee, hapa ndio kishanuka hivi, yani hapo hupiti tena, yani hapa ndio kimenuka hapa. Ndio kunisaidia kuingia kwenye kigari fulani, wakatusaidia wakakamatisha, tukaondoka. Ndio sasa kumbe bwana hapa ndio tayari hivyo, mimi nilikuwa sijui.
I say. Gari shawaka mzee hiyo.
Hata tukafanya kazi tukarudi. Tena baadaye nikakaa nikaenda Keko. Huko tena nimesindikizana na mama, kuna issue ya kifamilia, tumeenda tumuone ndugu yetu. We mwenye kutoka na watoto mwenye kama mwizi tena, ndio nikapata haki. Sasa akasema hiyo kazi yako watu walifeel sana, yani kama unajua alifika sehemu mpaka na kuonea huruma. Kule Zanzibar mpaka nilipewa hela ni mama mmoja wa mheshimiwa mbunge mmoja, akasema yupo Senga, zawadi yangu hii hapa. Yani nasema huyu alilia, kumbe kwenye ule mchezo alifikiri kweli nimetendewa yale maonezi kwenye mchezo, alifikiri kweli mpaka aliwahi lia mpaka nikapata zawadi. Sasa ndio vyote vikaanza kunifungua akili. Baadaye tukaanza kuelimika taratibu, kumbe sasa ukishakuwa hivi uishi vipi na jamii. Baadaye ndio nikahamia tena nikajiunga na wenzangu Upande wa kundi lingine la Kaole,
Kaole.
ambako tasa nika kipindi kile nchi nzima wanaona pale kidogo kuna mafunzo aina mbalimbali jinsi ya kuishi na jamii, lakini kiutu uzima nikajifunza kitu kimoja kwamba ndio inawasumbua sana vijana mpaka leo. Kutafuta usanii ni kazi ngumu sana mpaka ukakubaliki, lakini hiyo kazi ndogo sana kwa namna moja.
Ni kweli.
Kupata usanii na kumaintain ndio kazi kubwa mno, ndio kazi kubwa mno kuliko hata ile kupambana mpaka jamii kuelewe.
Yeah. Kama wewe ulivyofanya hivi muda wote. Yeah.
Kumaintain sasa, uishi na jamii sawa sawa, usiwe na kashfa, usiwe na nini, kuishi na kila mtu mwenye akili tofauti tofauti, mwenye nyadhifa tofauti, yani kumaintain kuishi nao na wewe mwenyewe kazi yako iendelee kukubalika. Hapo ndio penye mtihani wa kila siku. Na kumbe hizi kazi hautaki kusema sasa mimi inatakiwa kila siku kuwa mwanafunzi, hata kazi yako hii usione sasa mimi nimebobea.
Yeah, ni kweli.
Yani fanya kila siku uwe mdadisi na unajifunza kwa kupitia mwingine au wewe mwenyewe au kupitia taaluma yenyewe au kipaji cha mwingine.
Unajifunza.
Maana vipaji tumetofautiana, unakuta kupitia mwenzio unakuta kumbe ningekwambia hapa ningefanya, unapata na akili nyingine tena, Bluetooth zinafunguka.
Sasa mimi nataka niulize kitu hapo.
Sawa sawa. Samahani kidogo. Hapo hapo kabla hujauliza swali jingine. Kufuatwa na kundi la watu wakiwa wanakushangilia, wanakupraise, wakati mwingine huwa inaleta hisia kali namna ambavyo watu wamekukubali na nini.
Ndio.
Lakini kwa upande mwingine tumeshashuhudia hii ni sehemu ambayo pia inaweza ikawa ni anguko kwa huyo msanii ambaye amepata hiyo. Mwingine papa akiona amepatiwa hivyo, kuna hisia fulani kwamba mimi ni mkubwa sasa na nini. Vijana wanaita kuvimba.
Yeah.
Hapo sasa siku zikaenda mbele kidogo anaweza kukorofishana hata na wale ambao walimsaidia kufika hapo.
Ndio.
Kama ulivyosema ku maintain, najua ulikuwa una maintain nani yako ya nafasi yako ya usanii, lakini pia kuilinda hii ili
Status.
Ndio.
isije ikakuweka matatizoni ama ikawafanya watu kuwachukiza hii.
Yes.
Sijui zile sifa na nini uliweza kukabiliana nao vipi zisikuchote na kuwageuka hata hao ambao wamekupa hiyo nafasi?
Sasa
Sikia kidogo hivi.
uzuri wa zile hali, haukutani na watu wa aina moja. Kuna wakati unakutana na viongozi au wenye heshima zao, wana namna yao ya kukufurahia. Hawezi lakini unakuta Senga, hebu samahani mjomba mama, naenda unakuta amekukamatisha kitu, ndio furaha yake, hawezi kuja kukushangilia huyo. Lakini hata familia yangu anakupenda sana, unaona?
Sawa sawa.
Yani wana namna. Kwa mara hiyo unakutana na wana hii, unakutana na wanamna hii, au unakutana na masela, unakutana na watoto, unakutana na wanafunzi.
Yeah.
Kwa unakuwa unajifunza kitu kwamba hapa hawa wote ni wadau. Kuna wadau wenye heshima zao, kuna wadau, kuna wengine hawa inabidi uwe na akili ya ziada. Kwa mfano masela, unaona, anaweza akafanya chochote anachojisikia, ni kwa sababu ameshindwa kucontrol furaha yake.
Furaha yake.
Hata mwingine wa kawaida anaweza kaja akakukamata, familia yangu anakupenda sana, akakukamata na mkono anakulazimisha kwenda akupeleke kule. Kwa utumie akili gani? Sasa usipojicontrol unaweza kufoka au unaweza kufanya.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inabidi utumie akili ya ziada tu kumaintain kuishi nawe, kwa sababu asilimia kubwa sio kwamba wamekuzoea tu, wanakufurahia, ila wanashindwa kucontrol ile furaha yao. Mwingine akikuona anakumbuka vitu vingi ulivyomfanyia akacheka.
Yeah.
Mwingine anaanza kucheka hapa, acheki amekuona, anacheka, kuna kitu yeye kilimfurahisha zaidi ulifanya na wewe umesahau.
Okay.
Akakumbuka.
Ila kwa kuwa unajua mimi ni comedian, lazima akili ielewe kwamba mimi ni comedian. Kwa kuna vitu nimefanya huenda maana mtu anakuangalia tu lakini anacheka. Lakini wala kusalimia vizuri, unakuta mtu ana heshima yake, anasimama bwana Senga bali.
Yeah.
Tofauti na wengine wale wa Waswahili unakuta atakufuata. Mfano watoto watakufuata. Sisi watoroka mpaka darasani ukikatiza bahati mbaya karibu na shule. Huko kwa mfano huko Tabora tulifanya mistake fulani na mwenzangu, hatukujua kwamba kuna kikao cha mheshimiwa sehemu mtaa wa pili huko. Sisi tumekuja usiku tuna njaa, asubuhi tukawahi kutafuta supu nini, Tukaambiwa bana sehemu fulani pale ndio kidogo unaweza kupata supu njaa inatuma. Kwenda kule si wadau wakasikia, akaanza kupigia na simu.
Wakahama.
Hey, kumbe wengine wanatoka kwenye mkutano.
Aya.
Sasa mimi ndio mwenyekiti huku, nani mwingine sasa? Hey, wazee wangu wa Suma wakaja fasta na POP zao za umu na magitaa ya besi.
Wanataka kukuwashughulikia kidogo.
Kwamba watu gani yani sasa hawakuelewa na kwamba labda ni wanasiasa wengine wanaleta fujo zao kwa ili
Pewa shughuli kidogo, shughuli nzito.
Yeah.
huku kuharibike, kumbe sisi ni mashabiki wameambizana huko, na mwingine wakakosea kwenye vingola vile vya mastendi vile.
Yeah.
Kwa leo tunasenga na fulani.
Aya.
Sasa kule sasa wengine kwa wamepigiana simu wakaanza kuchomoka chomoka kwenye mkutano ambao sio heshima, kiongozi yuko pale afu kutoka anakimbia kimbia anaondoka.
Yuko pale.
Si ndio ikatumwa defender.
Ah, see.
Kaja.
Huo msala mliumaliza vipi huo?
Si tumesubiri tunasubiri supu yetu, tunapata na soda zetu kidogo, tukakuta tayari. Hawa hapa si kucheki sasa wale maaskari wala mpaka tulionea huruma. Kiongozi yule amepanic, hajatutambua, sio mwanasiasa huyo askari kiongozi, lakini hao askari wale ambao ndio watenda kazi na POP zao na mashine kuja kucheki, kumbe ni Senga na mwenzake.
Alikuwa nani huyo?
Kwa hiyo wanatuonyeshia bunduki huku, lakini wenyewe wanachekea huku.
Ulikuwa naye?
Hawakujua kwamba ni kumbe. Walijua tu ni wanasiasa labda ni wamekuja, kumbe ni wasanii.
Yeah. Okay.
Lakini kwa kuwa sheria lazima ifuate mkondo, tukakinga mikono, tukapigwa bangili zetu.
Bana.
Kwenye sasa wenyewe wanacheka. Sasa wafanye nini?
Yeah.
Kiongozi kaamuru.
Kaamua
Kiongozi wao alikuwa bado hajatu maji haraka haraka amepaniki yule.
Hajajua. Eh.
Kwenye nani? Kwenye kituo cha polisi. Kufika kituo cha polisi napo tumekaa kaa tunahojiwa hojiwa na nini. Shule iko jirani, kasikia Senga na mwenzake wako kutoka madirishani.
Yuko kituoni.
Tukamwambia afande, kesi nyingine hii.
Hiyo ya pili hiyo.
Kule tumebomoa mkutano, sasa kule shule kwa mna.
Da. Eh.
Sasa tufanyaje? Mkuu wa kituo akaanza kucheka. Sasa naye kufanya lolote afanye nini, naye ameamuliwa.
Eh.
Ikabidi tu sijui alifanya fanyaje, wakalisawazisha jambo baadaye baada ya muda fulani tukatuachia.
Mm.
Bwana, kumbe yule alikuwa mwelewa, anasema mimi nimeishi sana na wasanii na yule kiongozi kule alikuwa hajatambua kuna shida gani.
Eh.
Lakini wala akatupa moyo wale msio na wasiwasi hili itarekebishwa kule. Lakini tukasema mmetukosea. Hii itakiwa mtukamate kutupeleka mkutanoni, sasa mnatupeleka huku.
Eh, kweli.
Ndio maana mmebomoa na huku. Sisi mngetupeleka pale.
Kwa
Kwa hata wako wote mambo tungetoa na burudani kiaina pale, mambo yangeenda sawa.
Kwa hiyo
Alright. Nafikiri hiyo ni moja kati ya experience ambazo haziwezi kufutika. Ni experience kubwa na ina yani pamoja na kwamba inachekesha, lakini pia inafundisha kwamba namna ambavyo unaweza uka create atmosphere nyingine ambayo watu hawajaitarajia na ikawa ni negative, lakini baadaye mtu akaona, ah, kumbe ilikuwa ni kitu positive kwa sababu hamkuwa umefanya chochote.
Ndio. Hatukukusudia na hatukujua kumbe.
Imagine hapo hapo kuongea chochote hapo.
Lolote.
Ukumwambia mkuu wa kituo Islamabad.
yeah. Sasa okay.
Kwa kifupi, mimi na vijana shida ni kwamba na si washangai sana. Na ndio maana wengine kwa kuwa tayari wako level tofauti, ndio maana wana mabouncer, wana kwa sababu ya ghasia ndogo ndogo hizo. Nakumbuka kuna wasanii kama akina Juma Nature zamani, enzi za nyuma zile, wanawika sana.
Yeah, sure.
Unakuja kama washabiki, wanakubeba mpaka juu, lakini simu huna. Baada ya dakika ngapi huna.
Yeah, ni kweli, yeah.
Yani yote ni kuwa makini nao na huwezi kuwa mbali nao. Kwa sasa lazima wewe uvumilie kwamba sasa niko na watu wa aina fulani.
Yeah.
Sasa niko na watoto wadogo, sasa niko na wasomi, sasa niko na wanasiasa, sasa niko na jamii mchanganyiko au watu wa dini. Tena napo naangalia niko na dini aina gani. Niko kwa utaishi nao vizuri kwa sababu unajua ni kioo cha jamii. Au wananikubali kwa sababu gani?
Sawa sawa.
Kujipandisha huwa ni sumu namba moja, kwa sababu waliokupandisha ni hawa hawa. Ukichukua Pishana nao, yani huo ndio msingi wa kazi zako hawa hawa.
Sahihi kabisa.
Tuwa tunawaambia watu kupanda ni rahisi. Sasa angalia tawi lililoshikilia, ukiona wewe uko kwenye matawi likikatika, unaweza ukafikia kichwa au shingo au kiuno. Uwezo wa kusurvive tena kurudi ni ngumu.
Yeah. Ni kweli, yeah.
Yani huwa mwananchi au mdau kwa namna moja nyingine ni kama mzazi unavyotakiwa mheshimu nyumbani kwako kwenu, kwamba yeye ndio kiini cha mambo yako, ndio soko lako.
Yeah.
Unaona, kwa lazima uishi nao vizuri. Ujitahidi. Wapo wanaokosea kama sisi wengine, kama comedian anakuona kama huenda yeye au kama sisi ni Tom na Jerry. Yaani kama si katuni tu.
Yeah.
Hajui kwamba na nyinyi mna familia, mna nini.
Na familia, yani kweli.
Hata huyu anakwambia wewe Senga, njoo hapa. Lakini ukiangalia tu miaka tu yake hatujai kwenye kiganja.
Yeah.
Njoo hapo uje tupe hai hapa.
Yeah.
Sijui nini, anakuchukulia kawaida. Sasa unajua huyu si anajua mimi comedian. Huwezi kukasirika, unajua jinsi ya kumalizana naye kijanja kijanja, hata kama hutaenda. Lakini huwezi kuanza kugombana naye au kuanza kuhangaika kumuona vibaya. Hapana. Ni mapokeo tu anakupokea kwamba kwa furaha ikizidi anashindwa kucontrol busara, kuweka busara naye pale. Yaani anataka burudani hata barabarani, kumpa kujicontrol wewe.
Yeah, ni kweli. Yeah, niliwahi kumsikia comedian mmoja aliwahi kusema, sema mtu anakukuta barabarani kwamba njoo mchekeshe wanangu, wakati anajua.
Ni kweli.
Usije njoo chekeshe mwanangu.
Ah, yani no, sio kama amefanya kwa dharau.
Oh, yeah?
Yeye kamkuta tu na wanawe wako pale pembeni. Kwa hiyo njoo mchekeshe wanangu bwana, yani sana kupenda kwa wanangu wanafurahi sana. Kumbe wewe una mitikasi yako, ni sawa kabisa.
Sasa mimi niliwahi itwa sehemu mama na watoto wake wawili, akasema Senga, hey, njoo wasalimie wanangu hapa. Mimi nikaenda nikamwambia shikamoo watoto. Wako yeye na mke wake wakaangaliana wakachanganyikiwa. Lakini message mimi imeenda. Kwa ina maana watoto wanatakiwa waheshimiwe kuliko wao. Baada ya kusema naenda kamsalimieni baba yenu pale. Maana tulikuwa kitambo eti mimi nije niende nikawasalimie.
Yeah.
Sina maana niende nikawaamkie.
Yeah.
Nikasema shikamoo watoto. Wakachanganyikiwa tena. Senga sasa ndio ni sio umesema nije ni nikazingua zingua kidogo basi. Ili usiwashambulie sana watoto nao wakaona wazee umewashambulia.
Yeah. Sahihi.
Poa, mimi na swali moja hapo kuhusiana na safari yako ya jinsi ambavyo umeingia kwenye uigizaji. Of course hapo ambavyo umezungumza jinsi ambavyo ulifanikiwa ukawa maarufu, watu wakakupenda na nini, lakini haujazungumza zile changamoto ambazo ulikuwa unakutana nazo kwenye safari yako ya kuelekea mafanikio. Labda unaweza ukatuambia jinsi ambavyo na vitu ulipitia kipindi kile mpaka ukafika sehemu ambapo ulipo.
Ni kweli changamoto huwa hazikosi, lakini zingine unaziona za kawaida, na
Sogea kidogo hivi.
usipokuwa na changamoto kwenye majukumu yako, hayo majukumu yanawalakini kidogo. Lakini unapopata vipingamizi pingamizi au mitihani ni sehemu ya nani, ni kama shamba tunakuta uwezi ukalima tu afu zisiote hata gugu hata nini, unasubiri uje uvune bila hata kuwepo kitu kinacholeta disturbance ku disturb mmea. Mimi nilivyokuja Dar es Salaam ni kwa kweli si unajua unahama tena huwezi kubeba kila kitu. Unakuja kama unaanza upya, unaanza upya. Kwa changamoto ndio zilikuwa naanzia, kwa sababu taaluma ya sanaa ilikuwa bado haiko vizuri kimapato. Kwa inatakiwa ya uvumilivu. Kwa mfano sisi tunaenda shooting kwa sababu unapenda kazi na unatafuta market. Mimi niko tayari mtu anidhulumu. Najua kabisa napata shilingi 200,000. Lakini mtu kakausha nayo, kanipa labda nauli tu 10,000, 5,000, kipindi kile si daladala. Na najipa moyo kwamba potelea mbali. Hii mimi ninachotafuta ni nafasi na market, kwamba kutafuta jamii inifahamu na uwezo gani.
Nafasi.
Baadaye mabosi wangu watakuja kunilipa hao hao. Na ndio kwa hiyo ulikuwa unatoka, kwa mfano kipindi kile nilikuwa nakaa Riverside hapo. Lakini kushuti na shuti Mbezi Makabe ndani. Nimetembea kwa mguu, sina nauli.
I see.
Lakini ulikuwa unaigiza.
Nilikuwa natoka Ubungo pale Kibangu naitiwa kazi labda posta. Nakuta bahati mbaya sina nauli mwanzoni. Na cross border.
Bana.
Buguruni, Buguruni, Korogocho humo mna huko. Watu lazima upite huko na huna wa kumlaumu.
Huko na unakokaa sio kwako, umejiegesha. Huwezi umejiegesha afu unataka kila kitu jiegeshe. Kila kitu jiegeshe.
Yeah, kweli.
Wanakuchoka siku mbili. Wewe unakuja kujiegesha, sio tena ujiegeshe kila kitu ujiegeshe. Unaona? Kwa hiyo nilipambana nazo, lakini wakati wa huo mara umepata issue huku bana, kuna kidogo mziki kidogo naenda napiga kidogo sehemu umepata hela huku, umechora kidogo umepata. Kwa sababu bado mimi hawanijui hapa. Kutafuta hata soko la uchoraji bado hawakujui. Lakini wakati unajua kila Ijumaa, kila ya Ijumaa yes napata mshiko The Guardian. Lakini huku maisha mengine ya kawaida. Ina maana nilikuwa naanza tena maisha upya. Kwa hiyo nilikubaliana maisha yale hivyo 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 taratibu mpaka jamii niona sasa imenielewa. Nimeanza kupata kazi. Na kazi ya kwanza ndio sisi ndio waanzilishi wa The Comedy, stand up comedy.
Naikumbuka ile.
Tulikuwa mimi, Zembwela, Joti, Mpoki, Wakuvanga, Masele na Mkwere, Bikiroboto, na nani si nimemsahau, kuna mtu nimemsahau, Bambo na Mtanga. Tukaenda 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 kidogo, mambo fulani ya Ankara zikaanza kusita sita, maana tulikuwa tunaanza asubuhi saa 2 unamaliza saa 11 mpaka ufike nyumbani.
Na leo ni The Classic moja muhimu sana. Tuko na mzee wetu hapa, Mzee Senga, na anaendelea kutupa hadithi nzuri sana, hadithi zenye mafunzo ndani yake pia za kimaisha. Kwa hivyo namna ambavyo utaichukua unapata kumjua Mzee Senga, lakini Mzee Senga mwenyewe anatupa namna ambavyo mapito yake yalikuwa ni very interesting kabisa. Mzee Senga, ulikuwa umemalizia ukawa unazungumzia namna ambavyo pia mlikuwa mmeanzisha ile The Comedy na kina
Ndio.
Bambo.
Kiroboto, Bambo na wengine, ukasema kidogo ilileta shida.
Ndio pale mwanga wa kwanza kwamba jamii sasa ya Kitanzania karibu mahali pote imeanza kunielewa na kutufahamu wasanii wengi, kwa sababu hapo tayari tulianza kutengeneza na zile VHS zamani, natengeneza kazi zinatembea mikoani, tukaanza kutoa vipande vidogo vidogo vile vilikuwa vinatembea mpaka ambako huwezi kufika wewe, zenyewe zimeenda.
Zinafika.
Market tulikuwa napata vijana wakubwa mpaka sasa wenyewe na wakatalia, akasema wewe umenipigisha sana fimbo kwa wazazi. Sasa mtu anayekwambia hivi unamuona kabisa na familia. Nini? Nilikuwa naiba mayai nikipata ili nipate kiingilio.
Yeah.
Mko tunapigwa sana kwa ajili ya kuona nini kazi zenu. Sasa wengine 2000 wanaona ni zamani, mimi naona kama sio zamani.
Kazi zenu.
Kwa sababu enzi zile tumepigwa sana bana.
Yeah.
Ili lazima tupate kiingilio huko vijijini. Kwa hiyo pale nilikuwa nasema tu mafanikio yalianza sasa kuwapata jamii kukuelewa kwamba wewe una biashara hii, ikaa ndio msaada kwangu. Baada ya hapo matatizo yakaanza sasa kuachana nayo taratibu, ile kuishi kwa amani kupatikana, kwa sababu kazi zikaanza sasa. Mara unaitwa kwenye show, mara enzi zile fashion ya show ndio ilikuwa sana, mara unaitwa mkoa huu, mara mkoa huu, mara wewe umeenda kuna baadhi ya kampuni, bwana tuende kwenye promotion, mnaenda, maisha yanaenda hivyo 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 mpaka unakuta mpaka inavyoongea imetusaidia sana hiyo. Kwa hiyo tulikuwa tunajichanganya, huku nafanya huku movie, huku nafanya nini, huku naenda napiga show, huku nafanya. Kwa hiyo maisha kama yameenda hivyo. Kibaya zaidi mimi ndio nikaingiza mpaka kwa nikaingia mpaka kwenye masuala ya dini, kwa hiyo na huku napiga kwaya naimba vizuri tu na perform na mimi kama waimba kwaya wengine. Kwa hiyo
Mambo yakawa mazuri.
yes, lazima nitumike sawa sawa.
Sawa. Mzee Senga, ndani ya Kaole pale ulikaa pale kidogo.
Sio kidogo sana.
Yeah, sana, yeah.
Pale ni kama chuo changu cha kunipanua zaidi pale.
Chuo. Yeah, ile nafasi pale, kwa sababu watu walikuwa wengi sana wanahitaji kuingia mle, na wakati mwingine ilikuwa ni tough kidogo kuipata ile nafasi. Uliipataje ile nafasi pale, na time yako ndani yako mle Kaole yenyewe ile time yote ina nafasi gani hasa kwenye maisha yako yote ya sanaa?
Kwa kusema kweli, kazi yoyote ukifanya kwa ubora sinaona na watu ni kama vile vile kwenye timu zetu za mpira, unaona kama ili timu kubwa hivi tunaliona ili, unaona timu kubwa
Yeah.
Ah, wewe Yanga au sio?
linalotisha Tanzania, unaona bwana, wewe ni mwananchi
Mwananchi.
Ah, sawa.
kabisa, najua pale Fulani yule fulani pale unakuta vifaa vipo pale, unajua yule
Nafanyaje sasa?
Eh,
akiwa kwetu, kumbe yule naye anaweza kufanya. Kwa ile kazi yako unavyoifanya mwenyewe kwenye kazi zile za sanaa au za mpira au utaalamu wa aina yote au utangazaji, huwezi kuchukulia tu hivi mpaka performance yako, si ndio?
kufanya jambo. Ni kweli.
Sasa kumbe kule nako waliokuwa Kaole kule alikuwa naona kuna baadhi ya wasanii wenzangu ambao tulikuwa najuana kidogo, kwa sababu bwana ukija kule ndio fresh, kuko fresh. Kweli kuna nikatest alikuja kumwambia muhusika, safi, kumbe kweli kuna mchezo nako unaendelea huko chini ya Mwogo Mchungu ambaye anatengeneza stori za vijijini.
Eh, za vijijini.
Kufika kule nikuta Mwogo Mchungu kafurahi, ndio mtunzi wa kule. Huko kulikuwa na kipindi kile ndio nimekuta Zembwela na Max wametoka hajakaa sana Max akaa bahati mbaya ndio anafariki.
Max amefariki. Yeah.
Lakini pale ndio walikuwa wanakopu pale Max na Zembwela, huku Bambo na Kingwendu, walikuwepo Beni na Swebe.
Na Zembwela. Beni na Swebe.
Sobe Santana.
Sasa pale akawa amebaki mwenzangu le marehemu Pembe ndio akaa Mwogo akasema huyu na rungu lake huyu na yeye huyu na yeye jinsi tulivyokuwa ndio kweli mambo yakana. Kwa kijijini kako kumeiva, huku nako mjini ndio kuna wale wa hivi nako ko sasa pale bahati nzuri Kaole walikuwa wanatengeneza hata wanaalika wakufunzi wa chuo kikuu wanakuja pale wanatunoa vizuri, kwa tukanaiva vizuri sana.
Yeah. Yeah. Okay. Okay.
Kwa ndio maana nikasema nilikiona kama chuo kuni nani sawa. Kwa hiyo pale tulivyoanza kuonyesha kazi zetu zilikuwa naenda nchi nzima, ndio ikawa tayari mimi niko sokoni.
Hivi.
Kwa nashukuru Mungu kwenye hilo, ndio msaada kwangu mpaka nisahau kwamba niwahi kuwa nahangaika na maisha hivyo.
I say, hongera sana.
Unaona?
Hivi zile crew mbili zilikuwa zinakaa mbali kabisa, wale wa kijijini na wale wa town, kwenye.
Yani story zilikuwa inaweza ikaungana kidogo sehemu, lakini kulikuwa na watu ambao kweli huyu kwa casting hii kijijini sawa.
Ah.
Kwa ndio tulikuwa na kina mzee Pwagu, mzee Kipala, ndio wazee wetu kina nani, watu wazima wazima. Maka wale ndio wakongwe, wakina Pwagu kwa mfano marehemu Pwagu na Kipala wameanza enzi za nyuma kule kipindi cha redio tunawasikiliza tu kwenye redio, lakini baadaye ndio tukajikuta niko kikosi kimoja.
Yeah. Yeah.
Ndio walikuwa wasanii wakongwe pale. Ndio vikaja na vikundi vingine kweli, vikaja vikaleta changamoto kushindana na Kaole, vikaja kama vikundi kama vingapi, lakini ndio maendeleo yenyewe. Unaona? Kwa pale tayari nikajikuta wale wasanii wakubwa wanakuelewa, wanakukubali, mko pamoja, na ndio nikakutana na huyu mwenzangu naye akawa ndio tayari amecheza na kina Bichau huko, akina Smoros, akina nani, tayari shaanza siku nyingi yeye. Ingaje naye alikuwa kwenye majukwaa, alianzia yeye kwenye majukwaa.
Kwenye majukwaa ya.
Yeye ni mkongwe, alianza siku nyingi sana.
Okay.
Sasa mimi nataka nifahamu hapo jinsi ambavyo wewe ulikuja kuamua kabisa kuwa unatumia lafudhi ya Kinyakyusa kwenye staili yako, yani ukasema kabisa kwamba mambo hii ndio itakuwa ID yangu popote ambapo mtu akinisikia akisikia hivi, hata kama hajaniona anajua kwamba huyu ni Senga. Ilikuwaje?
Nilipopewa interview ya kule ni kwanza rangi ya chungwa, walisema tutakuwa kijijini. Sasa kijijini mimi nikajua pasi nitumie lugha ya lafudhi ya Kifipa, si lafudhi ya Kiha, au nikaja si nitumie ya nani Iringa kama wale Wakinga. Baadaye kiongozi wetu alikuwa anaitwa Chris Muhenga, akanitest kabla Kaole. Sasa huyu huku ambako alikuwa anaitwa Chuzi Kiangala yule, wakiwa chini ya yule alikuwa anaitwa Dick si nani, ndio kiongozi wa na director wa TVT.
Chuzi.
Wakapenda ile nani, wakanipa interview kuonyesha vitu shambani, ni kama mwanakijiji fulani kafanya vile, anasema anatumia lafuzi hii. Wakaikubali. Wakasema ni hapa ni ya Kinyakyusa, lakini hii sio Mnyakyusa yoyote, ni mzee sana ambaye lugha ipande kabisa ya Kiswahili, afa anajitahidi kutaka aongee, sio Mnyakyusa yoyote.
Kuzungumza.
Kwa nikawa nimepitiliza pale.
Yeah.
Ah, kwa ndo maana akakuita Mzee Senga. Lakini ulikuwa sio mzee kipindi hicho.
Hapana.
Hawajakuonea labda kuonyesha kwamba wewe mzee alafu wewe kijana
Ila nilipokuwa najiweka, nilikuwa najiweka kabisa.
kama mzee.
Ila sawa kwa wasanii waliokuwepo bado nilikuwa mimi mtu mzima. Kwa kipindi kile alikuwepo wapo ambao walinizidi kuanzia miaka 5, kama alikuwepo mzee tulikuwa tunamwita Katembo, walinizidi.
Alikuwepo mzee mwingine kutoka na mta Msakuzi, alinizidi kama miaka 5, 7, 8, 10 kwenda huko, ni wazee. Lakini huku chini walikuwa wengi, hata kusema mdogo wangu haiwezekani, ni walikuwa wadogo.
Yeah.
Ulikuwa na miaka ngapi kipindi hicho?
Walikuwa rika la miaka
Miaka mingapi ilikuwa kipindi hicho?
Kipindi hicho siwezi kukumbuka, maana sasa hivi ndio na 60.
Okay.
Ah, okay.
Kwa kupiga mahesabu ya 2000,
Kwenye 36 mpaka 40 hapo.
2003, 2003 na 2 hapo
Yeah.
Ah, so maana yake ni kwamba wewe ulianza sanaa kama miaka ya 30 na kitu hivi, si ndio eh?
ndio kipindi kile.
Yaani wewe ulianza sanaa kwa yani kwa kwanza kwa watu kuanza kukuona.
Alianza kwenye 80 alisema.
See, of course, yani kwenye kukuona kama hivi Mzee Senga anasema ilikuwa ni kama miaka ya 30 hivi, si ndio?
Nilianza miaka 80 nikiwa kijana mdogo
Alright.
Kwamba swali lako hilo kidogo lina utata.
Sawa.
Mm.
Nikiwa na miaka 30, miaka 80.
Yaani maana yake ni kwamba no, yani maana yake ni kwamba watu waanza kukufahamu kuona kama Mzee Senga kwenye TV ilikuwa wewe ulikuwa na miaka kama 30 hivi na kitu.
Hapana.
Mm.
Hapana, nilikuwa naitafuta, nilikuwa kwenye 40.
Kwenye
40.
Maana sasa hivi ni miaka 20
36 mpaka 40 hapo.
Oh yeah.
na kitu. Kwa nilikuwa kwenye 38, 9, 40.
Sawa. Sawa, Mzee Senga hapo bwana, nitacheza moja kati ya sauti. Okay, na watu wangu wa YouTube wala wasiogope, hii ni sauti tu, kwa hiyo haina shida yoyote.
Mambo ya copyright hayo.
Unaweza mkaiacha tu watu wangu wa YouTube. Nacheza hii sauti kidogo kwa sababu hapa wakati mwingine tunakuwa tuna wanamuziki, kwa hiyo tunacheza baadhi ya kazi zao. So hapa nitacheza moja kati ya kazi ambazo umezifanya kidogo na walau inaweza ikatukumbusha. Hii ni moja kati ya vipande vyako ambavyo vimekwenda viral sana na kumbukumbu yake mpaka leo ipo. Yani tunakichukulia kama ni moja kati ya sehemu ya igizo ambalo ni classic sana ambazo ulifanya na rafiki yako wa karibu ambaye kwa sasa ni marehemu Mzee Pembe. Unaweza ukaivaa headphone kidogo hapo ukaisikilizia au utakuwekea hapo uisikie vizuri wewe mwenyewe pia. Here we go.
Wewe muoga. Wewe muoga. Ongea wewe. Yaani bora ulivyoongea mambo ya busara.
Kama na manguvu sipigana na uchumi.
Uje uchumi kivipi sasa?
Pigana na uchumi kama una manguvu, unapigana na watu. Sasa na mtu bondia kwa mke wake, kutana na wanaume wenzie, anatafuta namna ya kuelekea Istanbul.
Unasema?
Goal kick.
Umesema?
Kona niona navyoongea vizuri kwa ustaarabu na nafasi, mimi ni mtu wa kuchezewa chezewa.
Kwa unaamua kunitukana?
Islamabad.
Unaamua kunitukana mitusi?
Allah. Chezea nafasi nyingi, sio mimi. Moyes.
Bwana mimi nakwambia matusi nakuvumilia.
Tulia nakwambia.
Nakuvumilia. Tusi kubwa leo tukana na kuvumilia bwana. Unajua sio tusi kutukana mwenzio sasa hivi.
Sasa utamjiaje mwanaume mwenzio kwa jazima namna hiyo? Blood skirt. Kimindi. Tena nakwambia tulia.
Sasa utaishia matusi tu.
Kelele kwa.
Utaishia.
Mzee Senga unaikumbuka hiyo? Sasa
Nakumbuka sana.
yeah, hii ni moja kati ya maigizo yenu ambayo mpaka leo yani kila mtu karibu kuisikiliza hii utacheka tutake ustake. Na ndio maana tunaitazama kama ni moja kati ya sehemu maigizo yenu classic kabisa.
Sasa bahati mbaya au nzuri, sasa pale unakuwa hujapangilia hata kidogo.
Freestyle.
Hiyo ni freestyle inatokea. Sasa unaicheza naye, anakufanya na wewe sasa kitu kishuke. Unakuta kwa kama mtu anajua ina maana alipanga kwamba atasema na hivi na hivi. Yeye mwenyewe pale hakutegemea nitamtukana vile, lakini yeye mwenyewe kama nani hivi mpaka tukaenda vile. Lakini mwingine anajua ni script labda, hapana. Ile ni ile freestyle tu
Ni freestyle. I say nilistuka sana pale alipompiga Moyes. Unajua Moyes mpaka mtu wa mpira ndo anamjua nani.
Yule Moyes kidogo mambo yanamwendea huyu. Kama mimi ni kwa Man U wakati kipindi kile alifanya Man U nione yani Man U sasa niliona kama pilipili mbuzi.
Kumbe nawe Man U sio?
Kipindi kile usingizi au mpaka ninavyokuambia hivi, kipindi kile kile cha Moyes nilishaacha kuangalia mpira Ulaya.
Eh. Kweli?
Kila nikijaribu niende timu nyingine nashindwa.
Tam
Naishia kumpenda tu Messi na Ronaldo au mtu yote anayefanya vizuri. Timu kama timu.
bas.
Eh.
Nimeshindwa kupenda timu yoyote ile, nimebaki na na Yanga yangu tu.
Sasa ngoja nikuchekeshe. Mimi mwenyewe Man United. Kwa hivyo vibaro tangu enzi za Moyes
Ya poa. Mpaka leo.
havijapoa mpaka leo hatupoi.
Yaani mpaka nimekuwa mwaminifu kwenye ndoa yangu, kumbe Moyes alisababisha. Watu mama anajua sasa hivi hapendi kurudi usiku. Kumbe mimi nishavurugwa ndio sitaki. Sasa nisijitafutie matatizo.
I say. Sasa mimi hapa kwanza hongera sana.
Nashukuru sana.
Leo tunayazungumza haya kwa masikitiko kwa sababu moja kati ya mipango yetu ilikuwa siku moja tumwalike na yeye Mzee Pembe, lakini hatukuwa, kwa sababu tunachokifanya hapa ndio maana hata Bambo tulimuita peke yake, yani kila mmoja anastahili heshima ya peke yake, yani ili watu Kwa tukasema kwamba siku moja tutamwalika na Mzee Pembe peke yake, Mzee Senga peke yake, lakini ndio hivyo, Mwenyezi Mungu na mipango yake.
Ndio. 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 Sawa sawa. Mambo ya Mungu hatuna, inabidi kukubali tu.
Yeah. Yeah, lakini sasa walau leo unaweza ukatuambia namna ambavyo mulifanya kazi pamoja kwenye kundi, lakini baadaye mkatokea kama ni duo, yani mkawa wawili tu, yani mnafanya pirika zenu.
Kwanza nikwambie mtangazaji, nilipata matatizo sana kifikra na mawazo.
Ndio. Kwa kifo cha Mzee Pembe.
Nilivyofanikiwa tu kuingia Kaole, na mimi nimefurahi kwamba sasa nimeenda chama kubwa ambalo sasa na mimi ni kama ilikuwa Real Madrid enzi zile, au
Kabisa.
Unavimba.
nilivyokuwa naiheshimu Manchester wakati wa kina Beckham zile, kwamba hii ndio mani kweli. Na nikajua sasa hapa nimefika penyewe.
Sio.
Sijakaa sawa. Kwanza nilipata mtihani. Si unajua kuna ile sio kila mtu anafurahia. Nikapigwa biti kwanza, na sitaki kumtaja kiongozi mmoja hapo wa kike, lakini hapa mambo ya mwe si nini ya kabila chako huko. Sitaki kukusikia hapa.
Hizo unasema mwe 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 hataki.
Hataki. Hapa hii ni Kaole. Nikamwangalia, lakini Muhogo Mchungu akaniangalia, alikuwa amesikia, lakini Muhogo Mchungu unajua na kaustaarabu fulani, akausha tu. Mimi unajua kama action zangu nakaa mpole, alafu nikiangalia huyu ni mama. Hao wenzetu wanaga simile. Sasa hiki hakina ingilia na nini? Na anajua nimekujaje hapa. Sasa nikaanza kutafutia na nguvu gani? Kabidi niwe mpole. Lakini ni vitu visivyo na msingi. Unanizuia kwamba alafu si msanii tu, mimi nimekuja kwenye sanaa yangu. Sasa hicho kina zuru nini?
Alafu na hiyo ndo sanaa yako ilikuwa.
Sija nikasema haya. Sijakaa sawa tena, ambaye kuna mtu akanikonyeza, uwe macho huku kumitaani kwetu. Muhogo Mchungu na Pembe.
Yeah.
Washirikina sana, watakukoyonga. Watakukoyonga. Nikasema mama yangu, kumekucha, nimeyakanyaga.
Umeakanyaga.
Kwa nini mimi?
Basi bwana, nikaanza kiujanja ujanja nafuatilia. Mbona Muhogo Mchungu ninavyomuona ni kama ustazi tu, ana shida. Nenda naangalia Pembe, nakuta naye, mbona naye hana shida yoyote. Ukienda huko nani shooting nakuta nikafuatilia nikafuatilia nikakuta bwana hawa ni imani zao. Haja ya juu ya hayo maswala wala nini wala. Sasa kwa mfano ndio tukaanza sasa kuwa karibu zaidi baada ya Muhogo Mchungu anatengeneza story, anatupa mapema. Make Muhogo Mchungu alikuwa anatunga story, anakuangalia kwanza na akili yako na kichwa chako, najua huyu nikifanya hivi na kauli hizi, huyu hata nikitumia neno hili kwa lafuzi yake huyu atapachika hivi. Ndio hivyo anatuchezesha mpaka tukajikuta tunaenda vizuri. Sasa sini zote za mimi na Pembe, mimi na Pembe, tukajikuta sasa automatically tumeungana, Muhogo Mchungu, Pembe marafiki, lakini kwa zaidi Pembe, kwa sababu sasa kuna wakati tunatoka wote tunaitwa wapi wapi, ndio kikawa chanzo. Na alikuta amani mpaka Mungu anamchukua bila shida yote. Muhogo Mchungu mpaka leo tunapiga story, tunaongea, ni company kubwa. Hana ujinga jinga huo wa maneno ya nje.
Mashallah, ya kabisa.
Ndio maana nasema maneno bwana kuyapokea rahisi, lakini yafanyie kazi, sio kuyatekelezea, yani kwamba uamini kwamba ndio hicho.
Kwa ni kama watu walikuwa wanataka mvurugane mapema.
Naona kumbe hamna, sijaiona mitihani ya hivyo kwamba mpaka leo Muhogo Mchungu nafanya kazi tu, saa nyingine tunasafiri wote naye mara moja moja tumepata kazi pamoja.
Yeah.
Lakini wala ni mtu unavyomfahamu ni hivyo hivyo, na marehemu alikuwa hivyo hivyo, hana ajihusisha na mambo hayo, na hatujawahi hata kufikiria kama wengine wanaamini kwamba ili mambo yenu yaende sawa inabidi ufanye hizo imani sisi
Sawa sawa.
Hazipo.
Hazipo kabisa. Tunajua aliyetupa ndio huyo huyo basi. Na sasa unaenda kuchaji vya ku expire date.
So nataka niulize hapo.
Sawa.
Mungu yupo anatosha.
Kuna kitu hapo nilikuwa nataka nikuulize. Leo tunazungumza Mzee Pembe ndo hayupo, Mwenyezi Mungu amrehemu, amlaze pema.
Ndio.
Na wewe ndiye ambaye mmetengeneza historia kusema kweli. Yaani mpaka leo mtu akikuona hivi lazima atamkumbuka tu Mzee Pembe marehemu. Kwa kuwa sisi hatuwezi kumfanyia tena mahojiano kwa sababu mshatangulia mbele za haki, labda walau wewe unaweza tuambia strength yake, ile nguvu yake na ile heshima yake hasa na namna uwezo wake, kwa sababu tumemshuhudia mara nyingi na kama ambavyo tumekuwa tukicheka, tumemwona kwenye videos za mziki, yani amebariki industry yote kwenye Bongo Flava na nini na nini.
Ndio.
Sijui unaweza walau kwa kifupi ukamzungumzia mwenyewe.
Yule ndugu yangu yeye alianza sana siku nyingi kidogo.
Yeah.
Kwa taarifa nilionayo ambayo aliniambia yeye mwenyewe. Yeye alianza tu baada ya kumaliza shule za msingi miaka 76.
Bana, sio mchezo yeye.
Lakini kwa tamjulia wapi kwa naenda hivyo. Baadaye yeye amefanya kazi mpaka na wasanii wa kina Khadija Kopa, amefanya nao enzi zile kwenye makundi yale.
Yeah, ni kweli.
Amefanya nao, ndio hata huyu marehemu Majuto alipitia mkononi mwake. Majuto ndio mna Pembe bwana, na mimi issue naweza hivi hivi, wakutana sio hapa sasa kweli.
Bana.
Na Pembe kwa sababu alikuwa hana romba, sasa twende huku na masuala tu ya kiingilio, akaenda akamfanyia mpango, akaeleza Majuto akakiwasha ndio yale michezo ya kwenye majukwaa yale zamani, ndio show za hata wanamuziki ilikuwa ni hivyo hivyo, kwa show za majukwani. Kwa alikuwa ni mtu ambaye kwa haraka haraka utahisi popote pale utakutana naye utakuta ana rungu na nini muonekano wake. Ndio maana nilikuwa najifananisha.
Yeah, kabisa.
Saa zingine watu wanatuchukulia kama Tommy na Jerry. Kwamba popote utakapomkuta ni vile vile.
Nigeria.
Kwa alikuwa ni simsemi kwa sababu sasa hivi hatuko naye, lakini vinginevyo kama angekuwa na ubaya wote basi hata sisi tungekorofishana siku nyingi.
Yeah. Kweli.
Alikuwa ni mtu mzuri ambaye anajenga maisha. Hawezi mkakaa mkaongea tu mambo ya kwa sababu ujana sio shapita, hamwezi kuongelea ujana isipokuwa utani hapa na pale saa, lakini alikuwa makini sana kujenga mwelekeo. Bwana, haya ni maisha. Tunapopata 200 ngapi huwa irudi tena. Ukitumia pambana huko mbele, umri wetu ndio unaenda hivi. Kwa hiyo ujiseti kwa hivyo hivyo kidogo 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 mpaka nakwambia bwana, nyumba hata kama ya nyasi ni ya kwako.
Yeah, ni kweli. Ya kwako.
Mimi mwenzio nishapata siku nyingi, niko kule sema, kaniambia sasa hivi nina kachumba na kasebule tu. Hivi unaenda taratibu na bomo hapa na pale, nikipata kidogo ndio maisha kaenda. Nikaona huyu ni mtu mzuri, tunajenga na maisha. Na mimi kidogo nikakaa nimebanana, nimejibana bana huko napata pale shughuli, nikakuta na mimi tayari nimepata pa kujificha.
Kweli kweli. Sawa sawa.
Hivyo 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 nikakuta paka kwa siwezi kumsahau na siwezi kukumbuka kwamba hatujawahi panga mipango ya kijinga. Na tukikutana na vijana wenyewe wanajiitaga underground, lakini mimi na Pembe tulikuwa napinga, sio underground. Ni vijana wa kizazi kipya. Unajua unaweza ukawa wewe ukaona ni underground, kumbe wewe ni mzuri kuliko hata mimi.
Yeah.
Kwa sababu kipaji hasa hasa cha comedian hasa hakiendewi shule. Unakuwa nacho kwanza afu ndio shule.
Ni kweli.
Yaani unakuwa nacho afu ndio shule. Hata akina Messi hao, sio mpira umeupata darasani, ni kipaji kwanza afu ndio anakuja darasani.
Wanakuja darasani.
Wote hatuna wachezaji wazuri katika nchi yetu hapa. Na ni kipaji kwanza afu darasa baadaye. Na ndivyo ilivyokuwa inaenda mpaka kufikia hatua hii. Yani ni lengo langu kwamba vijana, kila mtu amezaliwa na kitu chake fulani akiheshimu. Tuliotangulia sisi iwe njia tu, kwa sababu hata sisi naweza nikikaa naye nikapata kitu kupitia yeye, lakini asijue. Na yeye akana concentrate sana kwangu kwamba labda hapana, amini sana kile alicho nacho na kitoe, bora pate mawaidha au ushauri kwamba unafanya sana hivi, ufanye hivi, ndio inakuwa rahisi. Lakini usiige kile cha mwingine aliyetangulia, fuata sana cha kwako Mungu alichokupa. Unapokuwa na TV nyumbani, uwezi tukawasha Basi hata kama umekutana na chenga, unakutana na kipindi mpaka una hapa sawa.
Hapa ndo napopata.
Kwa hata wewe tumia kichwa kuwa mbunifu, jaribu kile fanya kwa watu, naona unakuta. Ndio maana kwa mfano sasa hivi hawa stand up comedy hawa wanafanya vizuri, lakini nao nina imani hakurupuki tu akasimama akaanza. Ina maana kuna watu wanafanya ubunifu bana, mada hii hapo inapita kiurahisi. Mungu mwingine amempa kubuni, kama waandishi wa muziki anaandika nani muziki wenye anaandika nyimbo, lakini mwimbaji mwingine kwa sababu Mungu amempa huyu huyu na kile, ni kama vidole hivi, hiki kina kazi yake, kazi yake, tunategemeana wote. Huwezi kuwa na kila kitu wewe, hata kufunga bao mpaka awepo wakukupa. Mpaka chama kutupie.
Sasa ladies and gentlemen, tuko na Mzee Senga hapa na tunaelekea ukingoni ese, lakini amekuwa akitupa madini mazito sana, na unaweza ukatuma wala ujumbe wako pia hapa YouTube, kwa sababu tuko live hapa YouTube pia EFM Tanzania, na wakati huo pia tuko live kupitia TVE. Kwa hiyo unaweza ukachagua hapa, lakini ukiwa YouTube hebu andika wala ujumbe wako hapo, tukirudi tutasoma pia ili Mzee Senga atujibu.